Nemisile. Mzee wa kazi mwenyewe Kanda Bongoman, kitu na mchana kilichofanya vizuri miaka iliyopita. Saa 2 tayari dakika ni 12. Msikilizaji, karibu sana ndani ya AMKIA Jangwani, awamu ni ya tatu sasa hivi asubuhi. Umesikiza awamu ya kwanza na ya pili imekuwa ya ambayo imeongozwa na askofu wetu hapa, Baba Askofu Peter Kehara, kwenye misa ambayo imekamilika dakika kama 3 kabla ya 2 asubuhi. Asante sana kwa wale wote ambao wameshiriki kwenye misa hiyo. Asante sana Baba Askofu kwa misa ambayo inabidi sasa hivi tunatumia teknolojia ambayo tuko nayo, kwa ambayo Mungu ametujalia teknolojia ndio inabidi tutumie ili kwamba uweze kupata misa ukiwa nyumbani kwako, kwa sababu serikali yenyewe imesisitiza kwamba kaa nyumbani kwako. Sasa ukikaa nyumbani, na tunasema injili lazima iende mbele, injili haitosimama, tunakufuata mpaka nyumbani na injili kupitia Radio Jangwani. Watu wameweza kupokea misa leo hii sasa hivi asubuhi. Misa hiyo itakuwa inarejelewa tena leo saa 1 usiku unusu, saa 1:30 mara tu baada ya habari ya saa 1 jioni. Misa hiyo itakuwa inarejelewa tena hewani. Kwa sasa hivi, kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba nitakuwa na mgeni studioni na mgeni tayari yuko na mimi hapa studioni. Ni time tuweze kuzungumzia masuala muhimu sana. Mzee Lekupe ameamka asubuhi kuniuliza, tukae nyumbani tukule vipi? Ni swali ambalo wengi wanauliza wa Kenya, lakini pia nimekuchezea sauti ya Regional Commissioner wa Rift Valley hiyo jana hapa, kwa wale ambao walikuwa wanasikiliza kipindi, Bwana George Natembeya akisema kujeni tu mrandarande hapa town. Siku moja mtalazimika kukaa huko nyumbani, sio kwa kutaka, lakini mtakaa nyumbani kwa sababu nyinyi ni wagonjwa. Ni afadhali ukae nyumbani ukiwa mzima kuliko kukaa nyumbani kwa sababu ya ugonjwa. It makes a lot of sense. Na akasema tununue mayai. Sawa. Ila kuna wale sasa ambao wanaishi ila wanasema hand to mouth, kwamba lazima kwa siku apate kakitu ndio maisha yaweze kuendelea. Maswali ni mengi, nimeshakuelezea takwimu kama vile zinaonyesha. Kufikiapo mwezi Februari tarehe 23 nchini Italia visa vilikuwa vichache sana vya corona. Vilikuwa kama visa kama vitano, vichache sana. Waliambiwa nao wakasema walipuuza. Sasa hivi zaidi ya watu 5,000 wameaga dunia, zaidi ya maambukizi 60,000 kutokana na ugonjwa wa corona umeripotiwa nchini Italia. Hali si nzuri sana, hali haipendezi. Imefananishwa sana nchini Italia na nchini Kenya. Imefananishwa sana kwamba namna walipuuza ndivyo tunavyopuuza. Sasa ndio maana serikali imesisitiza kwamba tuweze kuchukua hatua. Sasa wakati serikali ikizungumza, serikali iko everywhere. Nina mwakilishi wa Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti ya Marsabit. Iwapo hukujua, by the way, Regional County Commissioner ndio mwakilishi direct wa president in the county, na directly huko mahali unaishi sub chief ndio anawakilisha president. Ndio maana ukipita mahali unaona imeandikwa Office of the President, hata kama ka ofisi kanaweza kuwa kadogo. Now you know, kama uko unajua. Mgeni wangu studioni hii leo ni County Commissioner wa kaunti ya Marsabit, Bwana Evans Achoki. Naomba nimkaribishe studioni tuanze mazungumzo moja kwa moja. Karibu sana Bwana County Commissioner.
Asante sana, nimekaribia.
Habari ya asubuhi kwenu, kwako umeamka.
Salama kabisa, salama kabisa.
Habari ya majirani zako, hata kama uko peke yako huko kuna majirani I believe.
Si ndio? Hata wewe ni jirani yangu hapa. Hata wewe ni jirani yangu hapa.
Hey, by the way, we are not very far.
We are not very far.
Yes. Uko salama?
Niko salama kabisa.
Hali ya corona inakupa wasiwasi wewe mwenyewe?
Ndio, inapeana wasiwasi, inapatia kila Mkenya wasiwasi, kila binadamu wasiwasi.
Yes. Yes. Tumeambiwa turejelee, tutorokee Mungu na the same time tufuate sheria, tufuate sayansi, tufuate Mungu.
Mm-hmm.
Rais alisema majuzi, even that science needs God.
True.
Ehe.
True.
Karibu sana.
Asante sana.
Ni moja kwa moja tuanze tu mazungumzo sababu muda pia ni mfupi.
Mm-hmm.
Watu wanauliza maswali sana. Hawana shida kukaa nyumbani. Shida ni watakula vipi. Na labda nianze tu kwa swali ambalo nimeulizwa hapa. Mtu amenitumia SMS hapa akaniuliza, hii corona imeingia Marsabit. Kaambia sina uwezo wa kujibu japo sijafahamishwa, labda serikali itatueleza kuendelea mbele. Naomba tuelewe hali ya Marsabit, tumejiandaa vipi na kama kuna kisa chochote.
Kweli. Wacha nianze kwa kusema ya kwamba Marsabit tumejiandaa.
Tuko na ile kamati ya Emergency Response Committee ambayo inahusisha maafisa wa serikali ya county na maafisa wa serikali ya serikali kuu.
Ndio.
Kwa hivyo tumeketi, tuko tayari kukabiliana na huu ugonjwa.
Ndio.
Tuko na isolation ward ambaye tumeweka hapa hospitali ya Marsabit pamoja na hospitali ya Moyale.
Ndio.
Kwa sasa hatujapata kesi yoyote ya ugonjwa huu katika Marsabit County, lakini vile ambavyo watu wanasafiri, tunahofia ya kwamba wakati wowote chochote kinaweza kutokea.
Ndio.
Kwa hivyo tuko tayari na sisi tumeendelea kuangalia the worst case scenario. Ikitokea ya kwamba imetokea na kumekuwa na ugonjwa, tutafanya namna gani? Kwa hivyo ndivyo tumejitayarisha. Tuko na vikundi ambavyo vinaenda round kuhamasisha wananchi.
Ndio.
Tuko na machifu na manaibu wao wanaenda round kuhakikisha ya kwamba yale maagizo ya serikali yametimizwa.